Ya ushahidi?
Ndiyo.
Ushahidi?
Ndiyo.
Kwani binti yangu ni nani ambaye ana ushahidi huu? Natamani kujua.
Ni mama mmoja. Yeye ni
Yasmin, kuna simu yako huku ndani naita na imeita kwa muda mrefu sana. Nilivyoangalia nimeona kama namba ni ngeni, kwa nimeshindwa kupokea. Samahani, lakini unaweza kuja ukapokea ukarudi ukaendelea na mazungumzo.
Samahani, naweza nikaenda kupokea simu yangu afu nikarudi tuendelee na mazungumzo.
Haina shaka.
Naamini kila kitu kiko sawa. Alafu na sisi tuko tayari. Kwa hiyo ni swala lako wewe kuandaa mazingira ya kutukutanisha naye, maana jambo linazidi kuwa zito siku hadi siku, inanishangaza. Inabidi tufanye haraka.
Kuhusiana na hilo usijali. Kila kitu kipo sawa. Na hata yeye pia nishamwambia. Yaani cha msingi mimi ni kukutanisha naye. Ila mimi nakuahidi yule mtu yuko sawa.
Nitashukuru kama akiwa hivyo, kwa sababu mimi napenda sana watu makini.
Usijali.
Nitashukuru kama akiwa hivyo.
Sawa.
Koplo Sele, inaonekana ni mtu mwenye mawazo sana, halafu hauko sawa, kuna kitu kinakusumbua. Kitu gani hicho?
Najaribu kutafakari kuhusu kesho yetu na hiki ambacho tunaendelea kukifuatilia.
Lakini natumai sasa ni muda wa kufanya kazi, na tufanye kazi kwa makini, kwa sababu hakuna kitu cha kupoteza. Nakumbuka kuna mtu ulisema utanikutanisha naye.
Ya, yuko tayari, ila ni jukumu langu mimi tu kwenda kumwandaa ili tuone tunakutana naye vipi na kuweza kuzungumza kuhusu hilo swala. Naamini atakuwa ni msaada mkubwa kwetu.
Nipo tayari kukutana naye, ila naomba usifanye kosa, usinikutanishe na mamluki.
Usijali, siwezi kukuangamiza. Usijali bosi.
Naomba nikutanishe naye.
Haya, hebu nielezeni. Huyo mtu alikuwa namna gani?
Mama alikuwa ni mweusi hivi, mrefu wa wastani, alafu alikuwa amevaa buti refu tu mpaka huko. Sasa ana Kwa kutisha hivi, yani ukimuona muonekano wake ni wa kutisha sana. Sijui ni mtu gani. Na amesema kwamba alikuwa ni rafiki wa baba wa karibu sana. Alikuwa rafiki yake.
Kwa hiyo yeye hajajitambulisha kuwa yeye ni nani?
Ndiye hajajitambulisha kwa ni nani.
Ina maana hata wewe umfahamu?
Nimekumbuka. Niliwahi kumuona siku moja dukani kwa baba.
Tuko kwenye hatari, tena hatari kubwa sana. Huyo mtu sio mtu mzuri kwetu. Siku nyingine akija hapa, msisubutu kufungua hata mlango. Umenisikia wewe? Umenisikia na wewe? Umenisikia wewe? Mmenisikia?
Ndio.
Kuweni makini.
Nimefurahi kusikia hadithi yako na sasa nimekuamini.
Nimekuamini pia.
Asanteni kwa kuniamini na nashukuru sana kwa kuniamini.
Sawa kabisa. Nimekuamini wewe sasa. Vipi kuhusu msichana?
Aha, huyu ni mume wangu. Yuko vizuri. Kwa hiyo naomba mfanye naye kazi kwa makini na namwamini pia anaweza. Yuko vizuri sana.
Ah,
Lakini pia yuko vizuri, ana mipango sana. Kwa hiyo naomba muwe naye.
sawa. Yeye ni mke wangu mtarajiwa na anachokisema ni sahihi.
Ni kweli kabisa.
Tunashirikiana kwa mengi, na maana jambo langu mimi ni jambo lake. Kwa kuwa mmeniamini mimi, basi fanyeni na kuamini yeye pia.
Hili jambo linatakiwa lifanyike kwa umakini na kwa siri kubwa, kwa maana hata watu ambao tunaenda kuwafuatilia wana akili pia. Ya, wao umakini unahitajika na siri zihifadhiwe kwa uhakika mkubwa.
Sawa sawa.
Sawa kiongozi, nimefurahi kwa utambulisho wako mzuri. Lakini kulingana na hadithi yako ulivyonipa, bado sisi tuko chini yako. Kituoni kwetu hakuna kamanda. Tulikuwa tunaomba kwa heshima yako, naomba ukubali katika hili, uongozane na sisi katika jambo hili, na nitafurahi endapo utakuwa team leader wetu. Karibu sana.
Mimi niseme asante kwa kuniamini cha kwanza, lakini vile vile ni kushukuru kwa jinsi sisi wote tunafanya kazi tukiwa chini ya mwamvuli wa serikali, na kazi zetu ni kuhakikisha kwamba tunahakikisha usalama wa raia na mali zao. Na kama hiyo haitoshi, siwezi kulipinga jambo hili na kila kitu kina hatua zake. Ninashukuru na tunaweza tukaanza mikakati yetu na harakati zetu za kuhakikisha kwamba tunapambana na hiki ambacho kiko mbele yetu. Kwa hiyo nakushukuru pia kwa kuniamini na kunipokea.
Asante.
Asante sana.
Karibu.
Asante Koplo Sele.
Asante.
Asante.
Naamini tumefahamiana kabla na ndio maana leo umeniunganisha pamoja na kiongozi. Sasa katika hili kazi yetu haitakiwi kulala, tunatakiwa tuanze majukumu mara moja na haraka iwezekanavyo. Lakini kwa kuanza, naomba tuanze kwa kufuatilia nyendo za Dominic, huyu kijana mdogo, na tujue ni nani ambaye anakuwa anafuatilia nyendo zake.
No.
Kama hilo linawezekana, basi mpango huu tuanze haraka na mapema iwezekanavyo. Tujue yule ambaye anamsababisha Dominic kuweza kulalama kiasi kile. Tunaangalia kivuli ambacho kinazidi kufuatilia nyendo zake. Kwa hiyo mimi nitatoa mbinu hizo, alafu tutaona ni wapi ambapo tunaweza tukapima kupitia kile ambacho tutakuwa tumefikia katika hatua ya kwanza. Mimi kwa kuwa mmeniamini, naomba tuanze na swala hili na nitatoa mbinu ambazo tunatakiwa mpaka sasa tuanze kuzizingatia. Sawa sawa, eh? Bila shaka hili litakuwa limekaa vizuri. Kwa hiyo Koplo Sele na Na Koko John nafikiri tutashirikiana katika hilo.
Sawa.
Ndiyo mkuu.
Naamini hilo limepita.
Kabisa.
Na tuombe sasa haya yote yakakamilike.
Sawa kabisa.
Nitashukuru kama mpango huu utafanikiwa.
Sawa kabisa.
Asante.
Ni kwamba mmeo aliuawa kama ulivyosikia ujumbe wangu. Mimi ushahidi ninao kila kitu, na ndani ya ule ushahidi kuna mambo mazito. Na kwa vile mume wako alikuwa mtu wa karibu na mtu ninayemfahamu, ndio maana nimeamua kukuletea hizi taarifa. Ni kwamba yule kijana ameniletea ushahidi wote.
Karibu.
Asante. Nahisi dada yupo ndani.
Yupo ndani. Karibu ndani.
Okay.
Karibu kijana wangu Dominic.
Asante.
Naamini una jambo la kuniambia leo.
Ndio, lakini kuna sehemu nilikuwa nahitajika bondeni, lakini kuna document hapa ambazo shemeji yangu aliniachia zilikuwa ni za kaka, lakini nahisi zinaweza zikakusaidia.
Sawa sawa. Na ndani ya ule ushahidi kuna mambo mazito. Ndio maana nimeona nije kusema na wewe ili ujue kwamba unaishi na wabaya wako.
Dada, nashukuru kwa taarifa yako. Mwanzo nilijua mume wangu amekufa kifo cha kawaida, kumbe kuna matukio makubwa ndani yake. Sasa nimepata picha, lazima nifuatilie.
Mimi kama mwanamke mwenzio sikuona vyema kukaa kimya, ndio maana nimeona nije nikueleze, ila inatakiwa una moyo wa ujasiri.
Nakushukuru sana dadangu. Ninachoomba kwako, naomba unipe ushirikiano wa kutosha.
Hata usijali.
Nitashukuru zaidi.
Mama, nikuandalie maji pia?
Kaniandalie mwanangu. Huenda nikakoga nikapata akili mpya. Nahisi kuchoka.
Basi sawa mwanamke, naamini kuwa tutashirikiana.
Nitashukuru.
Mama.
Oh, mnaendeleaje hapa jamani?
Naendelea vizuri, shikamoo.
Marhaba, mmeshindaje na mjukuu wangu kipenzi?
Za huko tokako.
Huko kwema, namshukuru Mungu nimewasili salama.
Mama, kuna ujumbe wako.
Abe, Ujumbe wangu?
Ndio.
Toka kwa nani tena?
Kuna mtu amekuja hapa.
Sawa.
Lakini hajakukuta.
Ndio.
Ameacha ujumbe.
Aha.
Kasema kwamba Malkia anakutafuta.
Malkia?
Ndio. Amesemaje? Malkia anahitaji kuonana na wewe.
Malkia Zulfa. Ah, basi poa.
Haya poa.
Debora mwanangu, najitahidi uwe na kazi kama yangu, ila ina changamoto kubwa. Hii kazi na maadui wengi, umenielewa? Tafadhali jitahidi tu usome upate kazi nyingine tofauti na hii nilionayo babako. Natakiwa jitahidi kusoma, sawa? Pengine usije ukasoma ukapata ukawa na idea kama upate kazi yangu nilionayo. Kazi na maadui wengi, sawa mwanangu? Sio mbaya sana yenyewe, ila nakuomba sawa, usome ili uepukane na hii kazi tulionayo. Umenielewa? Vizuri sana mwanangu, natamani usome uwe hata mwalimu. Umenielewa? Yaani natamani uwe na kazi nyingine tofauti. Yaani jitahidi kusoma, angalau ukiwa hata mwalimu sio vibaya. Umenielewa? Hii kazi ni nzuri, sio kwamba mbaya sana, ila ina changamoto kubwa. Kwenye hii kazi changamoto tunazokutana nazo ni nyingi, pia ina maadui wengi sana.
Vizuri sana. Ndo kazi ambazo unahitaji uwe nazo katika maisha yako, sawa? Basi nahisi utakuwa umenielewa. Haya, naomba ile ofisi yangu mama, naomba. Unayo? Haya, naomba hiyo zawadi yako nayo. Naomba nikupe zawadi yako eti. Ulienda leo shuleni? Umesoma? Umesoma nini? Umesoma nini shuleni?
Taja maneno.
Taja maneno. Haya mama, ngoja nikupe na zawadi yako eti. Hii hapa zawadi yako mama. Mtagawana na mama. Sawa Debora.
Sasa kweli zawadi hii pipi, mimi nimekuwa mtoto jamani.
Hii ni kwa ajili ya Debora.
Nimesikia kuwa wahitaji kuniona. Esther amekuja kwa ajili yako Malkia.
Hii ndo namna ya kumsalimia mkubwa wako au maafisa habari ndivyo mlivyo?
Samahani Malkia wangu, nahisi nimekaa kwenye hiki kiti kabla hata hujanikaribisha, lakini naomba unikaribishe tu kwa sababu nimewajibika kuja.
Nakuwaje unatangaza habari za kupotea hasa jeshi kabla mimi sijakupa ruhusa? Nina uhakika kuwa wewe sio bubu wala kiziwi. Eh?
Samahani Malkia, je, naweza kufahamu idadi ya maswali yako yote? Naona hakuna jibu juu ya hilo. Nilitangaza kwa sababu kuna haki zangu za msingi zinazonilinda. Labda nikuulize jambo kidogo Malkia wangu, kama hutojali.
Hebu niambie, unataka kuuliza nini wewe?
Oh, labda waweza kuwa una taarifa za kuhusu kupotea kwa afisa huyu wa jeshi la polisi. Ha. Yaweza kuwa
Una maana gani kusema hivyo? Unahisi kuwa mimi nimehusika katika hili kutupa mwili wake eh? Au mwili wake mmeupata huko vichakani? Niambie, kuna nini? Maana sikuelewi.
Nisamehe kwa swali langu lisilokuwa na maana Malkia wangu. Nahisi sitorudia tena. Waweza kuniruhusu niondoke?
Kwa nini imekuwa ghafla hivyo? Au kuna jambo lolote lile unalolifahamu?
Hapana Malkia wangu, familia yangu inaningoja kule nyumbani. Tutakutana siku nyingine kwa mazungumzo mengine.
Kivuli, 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 kivuli cha muuaji, kivuli, kivuli, kivuli,